Kwa faida ya wote.
Kwa faida ya wote.
Nitashirikiana na wenzangu
Nitashirikiana na wenzangu Wote kujenga nchi yetu.
wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Mimi sijawahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sijawahi. Mwaka 2000 ndio nimeingia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na kwa mara yangu kuwa wakala, nilikuwa wakala wa GT kituo cha Sungusungu mwaka 2000. Nimeenda kwenye harakati za siasa za Chadema, nimefikia mpaka nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Ramboni. Nadhani wote mnanifahamu. Mimi nitakachokisema kwa siku ya leo tarehe 15, nimeridhia mwenyewe binafsi kwa moyo wangu kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa kila chama huwa kina salamu zake, kina miitikio yake, kina miito. Mimi leo nitasema mwito wa kwanza ambao nimekuja humu, ule wa CCM wa kunogesha, unasema CCM oye! Naombeni mnipokee. Asanteni sana.
Asante.
Naitwa Tungucha Kigema Chonchori. Mimi ni mwanaharakati, nilikuwa CCM. Mimi ni mwana CCM. Baada ya kuchagua mwenyekiti wetu, maana tulikuwa sisi vijana wa hapa, nadhani mimi sio mgeni sana, maana hata Malicha ananifahamu mimi kijana wake, kwa nafanya kazi. Baada ya kuchagua mwenyekiti wetu, kulingana na kazi za vijana wanavyoteseka, ajira hamuna. Baada ya kufuatilia ajira kwa kweli kukataa kupata, vijana wakataa kupata, waliniita, nikaa nao, wakanishawishi, wakaniambia kwamba angalia, kweli tulikuwa tunapambana, sasa Tungucha nini hichi mwenyekiti, angalia mwalimu Msegi mwenyewe kazi hatupi, toka humo njoo tukupe sisi mwenyekiti wa kitongoji kupitia tiketi ya Chadema. Kwa kweli ushawishi wao katika walikuwa watu wengi na walikuja nyumbani, kabidi nishawishike. Nilipoenda mule Chadema kweli kadi walinipa wakanilipia mpaka fomu waliniambia kwamba atanichukulia. Baada ya kukaa mule Chadema vikao sasa kulingana, maana mimi sasa hivi ni mtu mzima na miaka 40, timiza miaka mwezi wa 12. Wale watu kitu ambacho wenyewe wanatengeneza ni vikosi. Sasa vile vikosi kuja kupigana na watu, mimi nikatoka pale kana vijana wangu nikawaambia, na wamama pia na wazee wale ambao wananiunga, kawaeleza, wakanishawishi, wakaniambia kwamba, na mimi nikawaambia nilipokuwa nimekutana na wanachama wenzangu, kaona kwamba mimi nirudi CCM. Wale vijana wakanishauri kwamba nije kutia nia, nije kugombea ujumbe wa serikali wa kijiji. Hiyo eneo nawasemea kwa mwenyekiti. Na wale vijana ambao ninao wanaomba mtu ambaye anaenda kufuatua picha, kadi zile kadi za chama, waende pale wachukue, na nyio wa mama watu.
Kwa mwana CCM. Baada ya kukaa CCM kaendelea, kuna kipindi kilifikia nikateswa sana. Nikahamishwa kutoka kwangu, nikaja kuishi hapo shuleni. Hata hawakutaka nifike nyumbani kwangu. Nikaona sasa hapa mbona nimekuwa kama mtumwa, kama ni mkimbizi. Chadema ilipoanza tu mwanzoni, siku ya kwanza Tundu Lissu alikuja pale kwa Elisa, niliingia Chadema. Nikakaa Chadema mpaka sasa hivi niko Chadema. Na nilikuwa mwenyekiti wa wazee kata ya Matongo. Ikole ndiye alikuwa katibu wangu. Lakini juzi juzi hapa nimeona, nikaa sana nikafikiria. Naona nirudi kwenye chama changu cha zamani. Nikasema kana nafanya nini humu? Nimeamua kurudi mwenyewe bila kushawishiwa na mtu, bila kushawishwa na mtu yoyote. Nikarudi, nimerudi leo, nimekuja mwenyewe. Lakini mimi Nguo yangu ya Chadema, kofia na kadi imeisha kabisa, sina, nimekabisa. Nafikiri itaonyeshwa hapa, sina. Sasa mimi sasa hivi naomba kadi ya CCM, ni mwanachama wa CCM halali.
Kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi wakampa diwani wa CCM na serikali za vijiji. Nafikiri ndani ya miaka 4 na serikali za vijiji zinaenda mwaka wa 5 ndani ya kata yetu ya Matongo, nafikiri mnaona ni makubwa mengi yamefanyika na matunda haya mnazidi kuyaona. Haya yaliyofanyika leo nafikiri yatafanyika mengi zaidi. Kata yetu tumeifungua kweli kweli. Kwa hiyo mwenyekiti, ni mengi tumeyafanya. Mimi ni wahasi hao waliokuja leo Chama cha Mapinduzi, rafiki yangu Juli, mzee Bukobora na kijana mwenzangu pale. Nyie hamtajutia kuja Chama cha Mapinduzi. Nafikiri mmejiuliza, lakini hapo mmefika, mko mikono salama, na tutawapa ushirikiano 100%. Tutawashirikiana na nyie vizuri kabisa kwa kila jambo, kwa shida na raha. Tutayafanya kama familia ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi niwakaribishe sana na wajumbe wengine wote, ni mengi mazuri yanakuja ndani ya kata yetu ya Matongo. Tarehe 27 tunaenda kuchagua wenye viti wa vijiji na wajumbe na wenye viti wa vitongoji. Niombe sana wakina mama mliomo humu na wajumbe wote, tukahamasishe hili zoezi linaloendelea sasa hivi. Wewe kama una kitambulisho kile ulichoboresha, ukienda kupiga kura hautaruhusiwa. Sasa hivi ndio tunaboresha daftari upya, kwa hiyo tunatakiwa watu wote twende. Kama utakuwa hujajiandikisha utakosa sifa ya kumchagua kiongozi mwenye sifa. Kwa hiyo tuombe muhamasishe wananchi wote. Tuna vitongoji 28 ndani ya kata na kila kitongoji kuna kituo. Watu wapite wajiandikishe. Leo ni siku ya 5, zoezi linaisha tarehe 20. Mwitikio bado haujawa vizuri, kwa hiyo twende tuhamasishe ili tupate viongozi safi wa kutoka Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata kwa ujumla wetu, bila kusahau uongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nyangoto, sambamba na akina mama, kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Binafsi nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisiposema yafuatayo. Kwanza, kwa jitihada zote ambazo tumekuwepo nazo kwenye zoezi hili linaloendelea hivi sasa, lakini pili yake niseme tu kwamba chama chochote kile cha siasa, lengo la chama chochote cha siasa ndani ya Tanzania hii ni kushika dola. CCM oye! Na kama lengo la chama chochote kile cha siasa ni kushika dola, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sambamba na kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ametangulia kusema mwenezi wangu kwamba wakati mwingine tulihisi kwamba huenda kuna mtu au kuna watu sehemu fulani kuwepo kwao kungeweza kuwa kikwazo kwa namna moja ama nyingine kusababisha ushindi wa CCM ukawa mgumu. Lakini tunaamini kwamba sasa umerahisika na mambo yanaweza kwenda vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuyasema hayo, niseme tu kwamba nami niunge jitihada na kauli ya Mheshimiwa Diwani kwamba tuliowapokea leo wasihisi kwamba wapo nje, wahisi kwamba wapo nyumbani na mahali waliko ndo sahihi zaidi aliko kule walikotoka. Baada ya kuyasema hayo machache, niwakaribishe sana.
Wanachama tuliowapokea, ndugu zangu, na waombeni sana, kuweni imara. Ninafahamu Chadema ni watu wa shida sana, na ukitoka tu muda huo ukaingia upande mwingine huwa wanakuletea shida, simu, vitisho. Kwa hiyo kuweni imara na mjua kabisa kwamba mko sehemu sahihi. Ulinzi ni wa kutosha hapa, ulinzi upo wa kutosha, tembeeni kifua mbele. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa kama wanachama wengine, mmekuwa wana CCM kama tulivyo sisi wana CCM. Kwa hiyo tutashirikiana kwa mema, kwa mabaya tutakuwa pamoja. Kwa hiyo mimi tu nilitaka nizungumze hilo ili mkae na amani, kwa sababu najua mtatishwa. Tena bahati nzuri sasa hivi mkitoka tukuelekea huko, vitisho ni vingi, simu ni nyingi, lakini zipuzeni. Sababu nayazungumza hayo mimi nayajua, niliguswa na hayo. Siku nimerudisha kadi tu, ilipita gari mara tatu wilayani pale, inaenda inarudi, inaenda inarudi, lakini niliwekewa ulinzi wa kutosha mpaka sasa hivi natembea kifua mbele, ninalindwa.
Najidai.
Ndugu zangu, tukio hili tusilione kama dogo, ni tukio kubwa sana. Huyu bwana Juli mimi ni rafiki yangu sana, lakini namna alivyokuwa king'ang'anizi upande wa pili pale mpaka nilikuwa namshangaa. Lakini kwa kuwa yeye mwenyewe amesema kilichopelekea kaenda upande wa pili, lakini pia amepata sababu ya kurudi upande wa CCM. Kwa hiyo Mr. Juli na wenzako hawa ambao mmekuja, niwahakikishie Chadema tunawajua. Baada ya hapo kutakuwa na maneno mengi yatasemwa, vitisho, kuitwa polisi na nini. Musisite kutuambia, muda huo huo tutafika na hakuna kitakachoharibika. Na Mheshimiwa Diwani, ikitokea hawa watu wakaguswa, usiwe peke yako kupambana. Julishe wanachama wengine, julishe viongozi, ikiwezekana tupambane nao kwa nguvu zote. Ikiwezekana hata watu wengine ambao wanafikiri kurudi CCM waje. Ndugu zangu, hawa ndugu zetu wa upande wa pili sasa hawana nyimbo, hawana issue. Mwisho wa siku watabaki tu kusema CCM wezi, CCM wezi. Sisi mwaka huu hatutegemei kuiba na hatutegemei kufanya chochote, ili mradi tu tufikie mwananchi kwa maendeleo ya kweli. Baada ya kusema haya machache, nitamke kwamba tunawakaribisha sana, karibuni kata ya Matongo, tufanye kazi ya chama. CCM oye!